Asante sana. Usija computer again. Nataka niombe sisi wote wa Kenya tuangalie mahali tunaenda. Leo hii ni siku mbili tangu yule mbunge wa Kasipul apigwe risasi hapa Nairobi. Tunasema poleni sana mama na watoto, poleni sana. Tunajua ni uchungu sana kupoteza baba, ni uchungu sana kupoteza bwanako. Ni watu wa Kasipul tunawaombea tuone venye hii nchi itakuja kusamehe hao watu wenye waliua MP wenu. Tunasema poleni sana, lakini hata kama tunawaambia pole, lazima tuangalie shida imetoka wapi. Kila kitu yenye inafanyika lazima ikuwe na mwanzo yake na mwisho. Tunasikia ukiishi na upanga, we pia inakuwa mwisho wake unaweza kufa na hiyo upanga. Ong'ondo Were amekuwa mbunge kwa miaka mingi, amekuwa mbunge, hii ilikuwa term yake ya pili, lakini historia imemjudge vibaya juu vitu yenye watu wake wamekuja wakilalamikia. Tumeona kwa mtandao kuanzia 2016, 2019, 2021 mpaka leo hii hakuna mwaka imepita bila malalamishi yoyote kutoka kwa watu. Ong'ondo Were iko na makesi, ako na makesi mingi sana. Amekuwa akitesa watu wake kama uko na ideas na opinions tofauti na yeye. Watu wa Kasipul wamewitness kila weekend akiwa kwa mkutano ama akiwa kwa mazishi ya watu wake wenye anawakilisha, amewaona akitesa vijana wenye wanampinga. Vijana wengine wanakatwa, vijana wengine wanauliwa. Kuna siku juzi tu alikuwa huko Nyatindo, kuna kijana hapo walimdunga kisu wakamtoa matumbo. Uzuri Mungu alimrehemu, hajakufa. It's a living testimony. Hizi ni vitu zenye ziko, watu wakisema ni ukweli. Hajafanya kazi vizuri, hajakuwa mtu mwenye ako kind to his people. Yeye mwenyewe anasema ukimpinga anakutumia vijana. Yeye anatembea na bodaboda wenye wako kwa payroll yake akitesa watu. Kuna mama mwenye amekufa akingoja mtoto wake, hatujui mahali Apondi yuko. Yeye mwenyewe aliambia mama, mzee yako amenisaidia, amekampeni mpaka nimeingia, mimi nitapatia msichana wako kazi, nitampeleka kule Meru, kuna hoteli kubwa sana, nataka aende afanye kazi. Apondi alitoka, na venye alitoka, we mwenyewe hukuwa na ile nia ya kuambia hata watu amefika wapi na amepata kazi, na saa hii over 9 years Apondi is missing. Hakuna mtu anajua mahali Apondi yuko, kama alikufa ama ako hai. Mama amengoja mpaka amekufa, kama anangoja mtoto wake. Tunataka justice for the Adoti, the daughter of huyo mama. Tunataka tujue ni nani alimuua, ni wapi Doti alipelekwa, kama aliuliwa tujue na ni nani alimuua. Kama Ong'ondo Were ndiye alimtoa Doti kwenda kumpatia kazi, niyo kazi Meru ilikuwa aje ndio Apondi hajapatikana mpaka leo? Tunasema hii dunia lazima tuangalie vitu yenye zinaendelea. Kwanza kwa my party leader Raila Odinga, hao ni watu wako wenye uko karibu nao sana. Kuna Raymond Omolo, hizi ni vitu umewitness, hata kuna matanga we mwenyewe umetembelea huko wakizika kijana mwenye alikuwa ameuliwa kwa fracas kwa matanga. Kwa nini hamjakuwa mkichukua sheria? Kwa nini hamjafuatilia hizi complaint zote? Watu wa Kasipul wamekuwa wakisema mbunge wao anawanyanyasa. Saa hii juu yeye amekufa, imekuwa ni big news, imekuwa ni story. Quick investigations inafanywa kutoa CCTV. Nani atatoa CCTV hao vijana wakidungwa kisu? Nani atatoa CCTV hao vijana Wakikatwa masikio na meno, wakitolewa meno, nani atawatetea vijana wanyonge? Kama wewe ni party leader na umewahi ukisikia hizi vitu wanakuwa wakisema juu ya Ong'ondo Were, kwa nini hujawahi muita Raila Odinga umwambie tunasikia yes unafanya kazi kwa ground, but kwa nini unakuwa kila mtu anakupinga, wanasema wewe unatesa vijana? Kijana amekuwa kwa kambi yako, saa ile amepata Philip Aroko, ameamua kumtetea, ameamua kumdefend mpaka jamaa ameona his fate was not okay, akaamua kumjengea nyumba. Kwa nini sasa unaamua kumuua? Unamtoa mtu juu ya kusupport? Kwa nini inakuwa chungu saa hii kama mbunge mwenyewe mwenye alikuwa anafanya hizi vitu zote, yeye mwenyewe ameangushwa kwa mtutu wa bunduki? Kwa nini? Sheria inafaa ikuwe ya kila mtu, ikuwe the same kwa mwananchi wa kawaida, ikuwe the same na mjumbe pia. Tunasema uchunguzi inafaa ifanywe kutoka ile time Ong'ondo Were amekuwa mbunge, au vijana wa 13 wenye wametesewa, wenye wameuliwa, wenye wameumizwa, tunataka stori yao itolewe, ni nani aliwafanyia hivyo. Siasa ya Kenya inafaa ikuwe siasa ya kila mtu anaongea akili yake na venye anaona nchi inaenda. Nchi haiendi vizuri, nchi haiko sawa, kama damu inamwagwa kila siku. Leo hii unatuambia umejua, mmeshafuatilia nani alikuwa anafuata mheshimiwa. Umetoa hiyo CCTV footage leo hii, tunajua ni nani alikuwa anamfuata. Je, tutajua ni nani alikuwa anatembea na mjumbe akitesa watu kwa matanga? Nani atakuja kutetea Doti? Ako wapi? Tukisema hii Kenya lazima tukue na ukweli. Ukweli ndio itafanya Kenya isonge mbele. Tunasema watu wa Kasipul, siasa mbaya inakuanga ni maisha mbaya. Hata mngeambiwa Ong'ondo Were anafanya hizi, najua bado mungemchagua juu ni labda ni kitu anakupatia ama juu ni jamaa wenu. Lakini tunataka tupige siasa safi, siasa ya maendeleo, siasa ya kuvumiliana, siasa ya kila mtu anafaa achangie kwa meza. Kama mtu amefanya makosa tunafaa tukubali. Niliwatch mjumbe wa Suna Junet Mohamed akienda Oyugis akitangaza ye mwenyewe anaenda kupatia Ong'ondo Were kazi ya deputy chair ya cohesion. Ye mwenyewe anasema hivyo, na ye mwenyewe tuko na shida na yeye. Junet Mohamed has not been faithful to the youth of this country. Tukiwa hapo tukifanya election ya 2022, ye mwenyewe alikandamiza vijana mpaka leo hii wengi wetu hatukulipiwa ile pesa yetu tulifanyia ODM kazi kama maagent. Yeye anakuja kudefend Ong'ondo Were, lakini yeye mwenyewe ako na shida na vijana. Tunasema tunataka siasa ya ukweli, tusifinyane, tusifichane pia, tuseme kama kitu ni mbaya ni mbaya. The record and history of Ong'ondo Were has not been good. The history of Ong'ondo Were has not been promising. Tunasema hata kama unafanyia wananchi kazi, you must respect the sanctity of life. Lazima ujue maisha ni muhimu kuliko kila kitu. Ong'ondo Were, we loved you, but God loved you so much. We wish you the best in your eternal life. We know we are also along the way, we will one day be there. Thank you. Agachia.